Amina Semagogwa pamoja na Michael Mpunije na wageni wetu mlionao hapo studio. Msikilizaji, kwa sasa ni saa 2:36 asubuhi kwa saa za Afrika ya Mashariki. Unasikiliza matangazo haya kutoka Ngara, Kagera nchini Tanzania. Kipindi hewani ni Asubuhi Njema, na leo tunazungumzia ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu katika uongozi. Lakini sasa tukwambie tu kwamba kwa asubuhi ya leo msikilizaji, tunazungumzia pia, tunaendelea kukumbushana mambo ya hapa na pale ya kuzingatia wakati ambao mvua zinaendelea kunyesha. Tunafahamu katika kipindi cha mvua pia kunakuwa na magonjwa ya mlipuko, magonjwa mbalimbali. Sasa leo naomba tuzungumzie kuhusiana na kipindupindu. Kipindupindu bana ni ugonjwa ambao unaambukizwa kupitia maji au chakula chenye vimelea vya ugonjwa wa kipindupindu. Dalili kuu za kipindupindu ni pamoja na kuharisha na kutapika. Hali hii ili uweze kuiepuka basi hakikisha unazingatia taratibu au kanuni zile ambazo wataalamu wa afya wameelekeza. Sasa kumbuka kwenye suala la kuharisha na kutapika, hali hii inaweza kusababisha kupoteza maji mengi mwilini kwa haraka zaidi na kuhatarisha maisha endapo mgonjwa hatopata matibabu ya haraka, msikilizaji. Sasa ili kujikinga, hakikisha unakunywa maji yaliyochemshwa au maji yaliyotibiwa kwa dawa ya chlorine na unanawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, hasa baada ya kutoka chooni na kabla ya kula chakula chako, hakikisha unanawa kwa usafi. Kula chakula cha moto na funika chakula kilichopikwa vizuri kabisa na kiweke sehemu salama ili kuepuka magonjwa hayo. Kumbuka, ukipata dalili za kipindupindu, nenda haraka kituo cha huduma za afya kilichopo karibu nawe ukiwa unakunywa maji kwa wingi. Kipindupindu kinaweza kuzuilika na kutibika. Hivyo basi idara ya afya yako linda, msikilizaji, nakukumbusha, linda afya yako na ya familia yako kwa tahadhari hizo ambazo nimekuelekeza msikilizaji. Kumbuka kuzingatia kwamba afya ni mtaji kwa kila kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo usipozingatia masuala ya afya ukapata ugonjwa huo, kwanza kabisa uchumi wako utashuka kwa sababu utatumia muda mwingi kujitibia. Sawa msikilizaji. Amina.